نهنيكم يا أهل الشام بنصركم بإسقاط بشار الأسد
بشار الأسد.
And wakati tunaendelea kupeana facts and logic, tuendelee kuisupport Fuse. Namba hii hapo, support yako ndo inawezesha Fuse iendelee kufanya research na kuproduce facts and logic. One Fuse, it's your think tank DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Fuse, facts and logic, joining the dots, connecting the dots. Alafu kauli mbiu yetu baada ya ku read between the lines, tukaunganisha dots, tukamwaga facts and logic, bidhaa na EFD, huwa tuna kauli mbiu ambayo tunasema muda utaongea. Kwenye makala ya Syria nilisema ukitaka kujua nani bosi wake nani, angalia yule mtu haruhusiwi kumsema vibaya na
وعصابته الطاغية ونظامه الظالم ونظامه المستعمر ونظامه العميل. قد تأخر هذا الأوان، ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله. قد آن أوان سقوطك، ولكن يا أهل الشام الحذر الحذر، فقد خرجنا من بيوتنا ومن بيوت الله عملا بقول الله تعالى: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فيجب كي نحافظ على هذا النصر أن نستمر على هذا الدرب، لحظة، أن نستمر على هذا الدرب، وأن لا نقبل الدعم من العملاء ولا من الدول الإقليمية العميلة ولا من أمريكا ولا من أمريكا
ولا من أمريكا ولا من أمريكا ولا من أمريكا ولا من أمريكا.
يلا جاهزين؟
Angalieni hiyo video, alafu angalieni nani anatokea, alafu muangalie, je, ana asili ya Kisiria? Alafu sikiliza maneno anayoyatoa. Kaongelea ongelea mambo ya kuliberate, yani kukomboa Sham na Syria na kutokana na mdhalimu na nini na nini, ila alipoanza kutaja baadhi ya maeneo mengine mwamba akawa anasogea. Alipofikia na kusema tutapambana dhidi ya Marekani, akanyang'anywa maiki pale pale, alafu mwamba mwingine akapanda. Ukitaka kujua nani bosi wake nani, nani anamlisha nani, angalia huyo mtu haruhusiwi kumsema vibaya nani, haruhusiwi kumpinga nani, haruhusiwi kumpiga nani. Au ambao wanajidai kwamba wanatetea Uislamu kwa ajili ya Uislamu na wamemdondosha Bashar al-Assad kwa sababu ya udhalimu wake na wamekuja kusimamisha dola ya Kiislamu. Hata mara moja ushawahi kuwasikia wameshambulia Israeli? Hata mara moja ushawahi kusikia wameshambulia Marekani? Hata mara moja umeshawahi kusikia assets au watu wa IDF? Na sasa hivi tunajua IDF kaigeuza Syria kama uwani kwake vile, anapita anapopataka, anapiga anapopataka, anachukua maeneo anayoyataka. Mwamba kashushwa kwa sababu gani? Kasema tutapambana dhidi ya Marekani. Muda unaongea. Hii ndo Fuse, Facts and Logic. Na issue ya Syria, kadri ninavyopata information mpya, dots hazijoin kabisa, vitu havi make sense, logic haikubali kabisa. Yani swala zima la Syria, naamini kuna mtego mkubwa sana ambao umetegwa Syria, ambao utatuchukua muda kuja kujua uhalisia, lakini vitu vingi havi make sense. Yani jeshi la Hayat Tahrir Sham na watu na viunga vyake vyote walikuwa wazidi 10,000, 15, maximum 20,000. Jeshi la Syria lilikuwa takriban 150,000. Walikuwa na ndege, walikuwa na manuari, walikuwa na fortification. Kikosi chao bora kabisa kilikuwa Katika mji tu kabla ya Aleppo, na jinsi ilivyo collapse na amri ilivyotoka juu kwamba waacheni wapite, hakukuwa kuna vita vyovyote, na other players walivyokuja, na Russia alianza kutumia ndege zake, Afrika ghafla akasitisha, akaacha. Iran na proxy wake wakaacha kupeleka majeshi kusupport. Kuna vitu vingi sana ambavyo kuna hazi make sense, na ninaamini kuna mtego mkubwa sana ambao umetegwa hapa, utatuchukua muda kidogo kujua, ila so far vitu havi make sense. Kwa hiyo njia pekee ya kuja kujua sasa hivi, kuna analysis za juu ambazo tumezifanya, lakini bado kuna vitu havikai sana. Yani kila ukijumlisha, yani logic inakataa. Kila ukifikiria hivi logic inakataa, kuna kitu hakiko sawa. Yani kuna mchezo ambao umechezwa pale ambao hauko sawa, na majibu utakuja kuyapata, ila ninaamini kuna mtego mmoja ambao umetegwa pale, siku si nyingi tutakuja kupata majibu. Na watu wasichokijua, wanamgambo wa HTS na hivyo vikundi vingine vya kigaidi, asilimia kubwa yao sio wa Syria. Asilimia kubwa wengine wametoka Afghanistan, wengine wametoka Tajikistan, wengine wametoka Uzbekistan, wengine wametoka Pakistan, wengine wametoka maeneo tofauti tofauti, ndo wameunda kundi ambalo limeenda Syria. Na watu wanadhani ni ukombozi. Wanatakiwa tofautishe kati ya vitu viwili: rebellion, uasi au ukombozi, na regime change. Kilichofanyika Syria ni regime change, ni kubadilisha utawala, sio ukombozi. Na asilimia kubwa ya wanajeshi kama nilivyosema walioko pale sio wa Syria. Muna majeshi, muna silaha ambazo zinaweza kupambana na jeshi. Nauliza swali logically kabisa, ni watu gani ambao wanahitaji msaada wa haraka na wa dharura? Je, ni Gaza ambao zaidi ya 500,000, na hiyo 500,000 ilikuwa ni miezi kadhaa iliyopita, sasa hivi inaweza ikawa imefikia hata 600,000, 7, 8, wameuawa ndani ya mwaka mmoja na majeshi na ukatili wa Israeli. Miji yani takriban Gaza nzima imekuwa flattened, imesawazishwa kwa makombora. Wameuawa wengi, hawana chakula, hawana maji, hawana madawa, hali ni mbaya sana. Je, kati ya hao na kati ya Wasiria, wapi wako kwenye hali mbaya zaidi? Wapi ambao wanahitaji msaada zaidi? Wapi ambao wanahitaji kwenda kukombolewa na kusaidiwa? Nyinyi mnasema kwamba mnapigana kwa sababu ya Uislamu. Ni ndugu zenu wapi ambao wanahitaji msaada namba moja wa dharura? Au hata mkajigawa mkasema basi kutokana na kwamba labda pande zote mbili zinahitaji msaada, nusu nendeni mkaikomboe Gaza, nusu nendeni mkaikomboe Syria. Lakini hawajafanya harakati yoyote kwenda kuisaidia Gaza, ila wamekuja huku. Na wameanza lini? Baada tu ya ceasefire kati ya IDF na Hezbollah. Uturuki ambaye kashasema sema na kuongea ongea kwamba Israel wanafanya ukatili na kwamba Netanyahu ni kama Hitler na mambo mambo mengine bla bla bla, na alisema kwa maneno yake ambayo yako on record, iwapo IDF itaingia Lebanon atatuma majeshi. Je, ametuma majeshi? Lakini katuma majeshi wapi na kasapoti nini HTS kuingia Syria? Kwa hiyo kuna a lot of things ambazo hazi make sense, yani kila ukijoin dots. Tumefanya analysis ya juu juu kutokana na taarifa ambazo zipo, zingine ni lazima muda ndo utakao kuja kutupa majibu. Kwa hiyo at the end of the day kitendawili cha Syria kinahitaji muda. Na 2025 niliongea baada ya ushindi wa Trump, nikasema kabla Trump kuingia madarakani vitu vingi sana vikubwa vitatokea na mambo mengi sana yatatokea. Mpaka by the time Trump anaingia madarakani tutegemee vitu vingi sana vizito vizito vitatokea, na mwaka 2025 utakuwa ni mbaya zaidi kuliko mwaka 2024. Kama tunaona huu mwaka ulikuwa mgumu, ulikuwa na majanga, basi mwaka unaokuja utakuwa ni mzito zaidi, kwa sababu chessboards, ukiangalia chess ilivyo na jinsi watu walivyotegesha pawns zao na kete zao, 2025 utakuwa mwaka mzito sana. Tuombe Mungu atunusuru, tumtangulizeni Mungu, na hizi ni dalili za kutaka tumkaribie Mungu wetu na tumuombe mwisho mwema. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section and support. Lazima tuwe tuna uwezo wa kusupport vya kwetu. Toeni support yenu Fuse. Nataka nifungue studio, Tunaenda tuna grow. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Nimetoa tangazo kwamba kuhitajika kwa videographers, interns, videographers na photographers, tukue tuweze kutoa elimu kwa ukubwa na ufasaha zaidi. Ila mwisho wa siku, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Ila mwisho wa siku sasa hivi Fuse tumekuwa tunaacha muda uongee. Sapoti zenu ndo zinatuwezesha. Sapoti zikipungua pia zinasababisha mambo yana slow down. Kila kitu nafanya mimi. Kwa hiyo mimi nikishindwa kufanya ina maana Fuse inasimama. Ila niko kwenye process, nataka niongeze na niboreshe Fuse 2025. Kwa hiyo natafuta interns, watu ambao wanaweza wakajitolea, ambao wako vizuri kwenye kushoot video kwa simu. Kwa hiyo kama unaamini wako vizuri katika kushoot video na simu, rekodi video ya dakika moja, isizidi dakika moja, iedit, alafu tuma kwenye namba hii hapa. Usipige simu, hii sio ya simu wala sio namba ya story. Tuma, kuna ujumbe wa Fuse utaupokea, lakini huwa haukuhusu. Tuma hii, alafu jitambulishe jina lako nani, unaishi wapi, unafanya kazi gani sasa hivi, alafu Instagram yako ni ipi, au kama una page ambayo unatengeneza content weka pale, then tutaendelea kutokea pale. Ila vile vile kama wewe ni DJ au una ndugu yako DJ au una club au sehemu yote ambayo unataka kuboresha, kuna vifaa hivi hapa Rane 70 set nzima.
So hapa mbele hizi ni mashine hizi za kufanya kile ambacho ma DJ wanakifanya, au sio? Ni hizi ni nini Sma, zinaitwa brand gani hii?
Hii ni Rane. Rane ni katika mashine. Hizi ni Rane, na Rane ni katika mashine ambazo zinaheshimika sana kwa ma DJ. Na hii set ambayo iko hapa ni set ambayo ni bora sana, kwa sababu hapo tuna turntable ambazo ni za Rane 12 MK2, alafu tuna Rane 70 mixer, alafu tuna mashine nyingine, turntable nyingine ya Rane 12. Kwa hizi ni mashine ambazo ni bora sana, amongst the best, kwa sababu unajua ni sasa kuna kambi ya iPhone na Android. Kwa hiyo kuna watu wa Pioneer, ukitoka kama sio Pioneer basi ni Rane. Yes, kwa hiyo hizi wanazo kama hizi, lakini za kwao ni MK1.
Clouds pale wanatumia nini?
Mimi hizi za kwangu ndo latest.
Ah, okay.
Yes, hizi ni MK2 ambazo nadhani kama ni studio anazo Majizo EFM. Yes.
Ah, okay.
Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ni recently ndo mshikaji wangu ambaye ni Diomi na yeye kachukua kama hizi, lakini kwa ma DJ private ni wachache sana ambao wana set kama hii.
Sasa kwa nini hizi umezileta hapa Sma?
Yes.
Una staff DJ nini ndugu yangu?
Yes, yani nataka niwekeze nguvu, nataka niwekeze nguvu kwenye Fuse.
Eh? Ziko sokoni hizi.
Hizi ziko sokoni. Set nzima Rane 12 MK2, Rane 70 mixer pamoja na Rane 12 MK2 zote, kwa hiyo set nzima na ni used, lakini ziko kwenye mint condition. Nadhani kadri unavyoona kila kitu chake zimetumika, lakini ziko kwenye mint condition ni milioni 10. Yes, kwa hiyo either unaweza kuta, kwa sababu sisi tuna watazamaji wengi, either kuna club ambayo wangependa ma DJ wao watumie mashine za kisasa au lounge, au iwe ni radio station da au mikoani, au ni mtu ambaye ungependa mshikaji wako au DJ wako mdogo wako awe na vifaa vya kisasa, hivi hapa vitamfaa.
Kwa sababu hizi ukisema ufanye shopping hapa Tanzania huzipati hizi.
Hakuna.
Hizi unaagiza.
Hizi hakuna. Yaani vitu vya kaliba hii vya quality hivi ni vya kuagiza kutoka nje. Kwa sababu hata wafanyabiashara hawaweki kwa sababu ya bei.
Naam. Bei. Kwa hiyo kama wewe ni DJ ama una ndugu mshikaji wako ambaye ni DJ anatafuta vifaa vya aina hii, pro equipment, yeah.
Yes. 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 Ya hii. Au ni club au ni redio. Yes. Ndio kama nilivyokuambia ni redio chache ambazo ndo wanazo kama hizi. Kwa hiyo hizi hapa ni XUK zimetoka UK. Rane, ni set nzima ya Rane na nazitoa kwa milioni 10 kwa mtu yote ambaye yuko tayari. Namba ya Fuse inafahamika, tutawekea hapo, tuwasiliane. Ziko sokoni.
Kwa hiyo ziko sokoni hizi.
Yes.
Kama unahitaji kupata equipments hizi Rane. Rane, eh?
Yes.
Yes, kwa wewe ambaye ni professional DJ ama una club au una nini, ameeleza yote.
All in all, it's your think tank DJ Sma 255. Hii ni Facts and Logic. Tukutane kwenye comment section. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel Ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, au unaweza ukatuma message kwenye namba hii, then ukapewa link ya kujiunga na group. Utakuwa unapata link zote kadri inavyotoka content za Fuse, na ni njia rahisi sana. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambayo ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.